Thank you, Your Excellency, our President, President wetu William Samoei Ruto, Her Excellency the Governor, political class yote ambayo yuko hapa, wananchi watukufu, Bwana asifiwe, Muriega, Mungu ni mwema na kila wakati tusalimiane hewani. Asante, Your Excellency. Naomba nafasi Mheshimiwa Karemba kidogo tu niongee na President, nimwambie machache na niseme ya kwamba tunashukuru ya kwamba umekuja katika kanisa hili leo. Umekuja hapa Embu si mara ya kwanza, si mara ya pili. Na Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Embu tunakupenda na usiwe na uoga ukitaka kuja Embu County. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo ukisikia story na huko nje, uassume tu, kwa sababu Embu ni kwako na lazima ukuje Embu tuwe pamoja na tufanye kazi maishani hapa katika Embu. Mara ya pili, Your Excellency, ulipokuja hapa katika kanisa hili na kwingineko katika Embu, kuna mambo mengi ambayo ulituahidi. Na siku ya leo mimi kama Double N nitasema ya kwamba Embu County hapa Manyatta tuna uhakikisho ya kwamba umefanya kazi. Si kuna kazi inaendelea, maendeleo katika Manyatta. Kule Runyenjes tunaona kuna maendeleo. Mbeere North kuna maendeleo. Mbeere South kuna maendeleo. Andu athi mwendaga atia? Mnataka nini? Unajua chema chajiuza na kibaya chajitembeza. President amefanya hajafanya? Tutamshikilia. Yeye ako fire si fire. Your Excellency, kuna watu ambao tunasema ni senior citizen. Na hao senior citizen ningekuomba ukipata pesa kidogo tu uangalie na jicho la huruma, uwaongezee pesa kidogo kutoka ile yao ya 2,000 per month. At least waubakishie hapo watano kidogo, wasikie kama wako katika dunia hii yetu ya Embu na kaunti mzima na Kenya mzima. Najua kuna shida ya pesa kidogo kidogo, lakini najua ukiangalia kale kamfuko kako kanyuma hutakosa kitu ya kuwaongezea. At least katika uzeeni wao wawe na nafasi ya kuwa at least wanaenda hospitali vizuri, wakizeeka wanakula vizuri, wakizeeka wanaenda hospitali vizuri, ukiwaongezea pesa at least ile ya kila mwezi ya shilingi 2,000. Nikimalizia, Your Excellency, ninajua ya kwamba Biblia kuna jamaa anaitwa Hezekia. Na Hezekia alipoambiwa atakufa, alililia Mungu akamwambia, niangalie ile kazi ambayo nimekutendea. Githĩ tiguo Hezekia auririe? Aliongezewa miaka mingapi? Miaka 15 akaendelea na kazi ya kuishi na kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia kuna mama mwingine ambaye anaitwa Dorcas. Dorcas na yeye alipokufa, wamama na wazee ndio alimlilia na akafufuliwa na Mungu. Kwa hivyo my advice to you, Your Excellency, who is also my Excellency, ni ya kwamba usijitetee sana, wacha watu wa Embu, wacha watu wa Kenya wakutetee kama vile walitetea mama yao Dorcas ambaye alikuwa amekufa na akafufuliwa kwa sababu ya vitendo vyake. Vitendo vyako, Your Excellency, zinaongea na zitaendelea kuongea kwa sababu sisi wenyewe tumeona macho yetu na tunayaona na tunayasikia, na hakuna mtu atakuja kutuambia ya kwamba hujafanya hivi na hujafanya vile. Ni murutu wira kana ti murutu wira? Amefanya hajafanya? Tutamshikilia. Unajua Biblia inasema ya kwamba mti mzuri ambao unazaa matunda haukatwi, unawekwa maji na mbolea uweze kuzaa zaidi. Muti mwega ndutemagwa, wikagirwa maĩ na thumu nigetha uciare muno. Githĩ tiguo? Nĩtũkũnyitĩrĩra president, nĩtũkamũthura. Yeye ni fire si fire? Yeye ni one term ama ni two term? Two term ya rais wetu, tuone kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukushukuru sana personally. 2024 wakati tulikuwa na International Women's Day hapa Embu, ulikuja na ulipokuja nikakwambia mambo ya gender based violence, na nikakwambia ya kwamba ningependa tufanye kitu ambayo inaitwa rescue center katika Embu County. Na wakati huu nataka kushukuru in a very special way, kwa sababu hivi majuzi Umenisupport kujenga rescue center for gender based violence. Na kwa sababu ya hayo sisi tunaendelea kukushikilia kama viongozi na tuone ya kwamba mambo haya yote yatatimiza. Mungu awabariki na watendee mema.
Thank you very much, Double N. Pigieni makofi tena.